Habari gani mtazamaji wa KTV, uko nami Nujiri African Bantu Presenter, na leo hii nakwenda kukutanisha na kuzungumza na wananchi mkoani Geita, Mbogwe Masumbwe, wanazungumziaje, wanakumbuka nini maisha ya hayati aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Behind the camera niko na Timos aka Mkaa. Kikubwa ni kulike, kushare na kusubscribe. Tunaadhimisha miaka 5 ya kumbukumbu ya mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu hayati JPM John Pombe Magufuli. Na kwenda kuzungumza na wananchi, nini wanakumbuka, nini wanamuenzi rais huyu mpendwa wetu, kipenzi cha Watanzania. Karibu, like, comment, share.
Naitwa Idi Juma Muheluka, mkazi wa hapa Masumbwe. Katika kumbukumbu ya Mheshimiwa Rais wetu hayati John Pombe Magufuli, ni mengi aliyoyafanya katika wakati wake, lakini katika kumbukumbu yangu ina maana kwamba kauli yake alikuwa akitetea wanyonge na alijitolea nafsi yake kuwatetea wanyonge, na hata kwamba kifo kikimkuta basi kimkuta yale akuwa anatetea wanyonge. Hilo ni kumbukumbu ambayo inakumbuka mpaka hivi sasa kwamba tumepoteza sana kiungo kwa sababu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi haupingiki. Lakini jambo jingine ni kwamba yeye alikuwa akiamka anasema leo nakwenda Muhimbili, anakwenda kweli.
Mwaka 2016 na 17, yaani alihamasisha sana katika biashara ya mazao hii.
Mimi naitwa Anastasia Juma. Tunamkumbuka Magufuli alipotufanyia kututengenezea mabarabara, kutujengea madaraja pamoja na shule.
Kumbukumbu ambayo namkumbuka, alikomesha ujambazi ambao ulikuwa unatusumbua ule wa.
Naitwa Mchungaji Gabriel Bavuma Christopher, ni mchungaji wa kanisa Adventista wa Sabato hapa Masumbwe. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia ya kuweza kuchangia hata kwa chache tu kwa yale ambayo aliyafanya rafiki yetu, kiongozi wetu, ndugu yetu hayati Magufuli. Tunaamini ya kwamba katika maandiko matakatifu tunasoma ya kwamba kila serikali imetoka kwa Mungu. Tunaamini ya kwamba Bwana alitupatia zawadi ya kiongozi kama yule wa mfano wa kuigwa. Amefanya mambo makubwa, amefanya mambo mazuri, tunaona na vingine ameviacha, tunaviona vikionekana kwamba vinapendeza.
Kama ulivyoona mtazamaji wa Kwanza TV KTV, tumeweza kuzungumza na viongozi wa dini, wananchi, wafanyabiashara wadogo wadogo, ni namna gani wanamuenzi JPM John Pombe Joseph Magufuli hayati aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa ni kulike, kushare na kusubscribe. Mungu amwenzi, amlaze mahali pema peponi. Amen.